Kila mtu ana namna yake na ana staili yake ya kuomba. Kama wao wameona kwenda juu ya kaburi kuangusha machozi marehemu awasaidie, ni staili yao, wala mimi siwezi kuijadili, ni ya kwao. Kila mtu ana namna yake, si ndio bwana? Masuala ya maombi yanaendana na imani, kila mtu ana namna yake ya kuomba. Kwa hiyo wewe waache wafanye kile kinachofanyika. Cha muhimu ni kwamba itakuja hiyo tarehe. Ndio maana sisi jana tumewakabidhi wazee mechi, afu sisi tuendelee kujiandaa na sherehe za wiki ya wananchi. Ndio maana sasa hizi tuna enjoy tu sisi. Yaani sisi tuna enjoy tu hapa maandalizi ya sherehe. Tunajua siku 4 baada ya sherehe wazee wetu watatuletea majibu. Wala hatuna haraka sisi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga, focus yetu sasa hivi tuiweke kwenye party. Mechi tushamkabidhi mtu. Ile tarehe 16 tushawakabidhi wazee wetu. Sisi wengine wote tujiandae na kuenjoy. Umri wako bado mdogo Pablo. Huwezi kuelewa kwa haraka mzee akipewa jambo tunamaanisha nini. Si ndio eh? Lakini wao wana, ndio maana jana nimekwambia nimetumiwa screenshot hiyo, wanaambizana. Mdomo unatuponza huu Yanga hao. Wanakuja Yanga hao. Yaani wanaongea tu wenyewe kwenye magrupu yao huko.
Semaji, lakini nimesikia Alikoi Kisugu anakwambia password yako
Sasa kweli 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 msemaji ambaye klabu yangu ina thamani ya bilioni 100 nikae hapa nimjadili Mikoi Kisugu? Kweli jamani?
anakwambia password anayo yeye.
Nakuuliza, yani mimi klabu yangu ina thamani ya 100 billion, nikae kwenye press conference na mjadili Mikoi Kisugu? Kwanza namba yake nimefuta jana. Automatic itakuwa naongea nini mimi? Kisugu ni kakaangu, nitakuwa naongea naye nini yani? Si nazungumza 100 billion, Kisugu nitakuwa najadiliana kitu gani? Yaani anishauri nini tena? Level ishakuwa tofauti. Yaani jana baada ya kutangazwa pale Yanga thamani yake ni 100 billion, nikachukua simu yangu nikaanza kuangalia mtu kama Kisugu. Huyu tutaongea nini huyu? Yaani huyu tutaongea naye nini huyu Kisugu huyu? Atanishauri nini? Mimi sasa hivi inabidi nianze kufikiria ma Atletico Madrid huko, maklabu yenye thamani zaidi yangu tuzungumze nao. Nawaza hapa tena jamani.
Kwa hiyo semaji, haujafikiria kutafuta ulinzi? Maana tumeona baadhi ya wasemaji tayari wameshaanza kutafuta ulinzi.
Mimi nalindwa na wanayanga. Mimi nalindwa na wanayanga. Ndio watu wanaonilinda. Mimi huwezi kunikuta hata siku moja nina kidali pembeni hapa eti kinanilinda. Mimi nalindwa na unajua mimi ni shabiki wa Yanga. Yaani mimi ni shabiki wa Yanga. Jana kwenye kikao tulikuwa na mzee Msola akanikumbusha wakati yeye yuko mwenyekiti, natoka Azam Media nakaa Tabata pale, natoka Azam Media saa 12 naenda nyumbani kwa mwenyekiti, tunakwenda kujadili. Kanikumbusha jana mdogo mdogo kipindi kile. Mimi ni shabiki wa Yanga, yani mimi ni shabiki lialia. Unavyomuona vile kigelegele Yanga, mimi niko vile vile. Ni position tu majukumu. Kipindi kile nipo Azam, yes. Yeah? Nilikuwa nakwenda kupeleka maoni yangu kama mchambuzi wa soka. Nilikuwa nakwenda, kanikumbusha mzee Msola jana. Bwana, ulikuwa unakuja nyumbani tunakaa saa 1 mpaka sasa unachambua. Yaani mechi naichambua Azam ikiisha, naenda kwa mwenyekiti wa timu tunaanza kuchambua tena. Usema siara, mimi Yanga imejaa kwenye damu yangu. Ipo. Sasa kama Yanga hiyo imejaa kwenye damu yangu, mimi kidari cha nini? Mimi nalindwa na wana Yanga, niko nao sambamba, sako kwa bako.
Ali, hapo hapo kwenye thamani. Thamani yako imeongezeka zaidi. Kwanza tukupe pongezi.
Wewe uliza swali lako Isaa Dede, acha kunijaza.
Ndio ile naye imepanda. Sawa.
Nimesema hivi kumsaidia huyu. Club thamani yake ni bilioni 100. Automatic sauti ya club thamani yake pia inabidi ipande.
Kabisa.
Kwa thamani ya msemaji wa Yanga sasa hivi haiwezi kufanana na chukuchuku.
Sawa, hapo hapo nataka ni nani? Umesema namba ya Mikoi Kisugu umeifuta. Nataka nifahamu namba ya rafiki yako ya
Zamani sana. Zamani sana. Zamani sana. Hao watu wote inabidi watume email.
Lakini yeye ana bilioni 20, sema.
Anatakiwa atume email. Hao wote uliowasema wanatakiwa wanitumie email. Hello semaji, tunaweza kuwasiliana, ndo nitafsiri nimjibu huko. Sasa hivi yani wewe bilioni 100 afu nikae eti nafikiria, hapana. Hii club ni kubwa na level yake imeshakwenda juu.
Kamwe sina swali.
Maswali mbona yanakuja mfululizo?
Kwenye upande wa thamani ya klabu, nafikiri ni muda mrefu sana kuona mchezaji mzawa anaongoza na inawekwa hadharani na rais wa Young Africans.
Yeah.
Aliliweka hilo hadharani kwamba Clement Mzize ndiye mchezaji anayeongoza kulipwa fedha nyingi kwenye kikosi.
Yeah.
Nataka kufahamu kitu binafsi, hii inaashiria nini katika miaka ya baadaye kwenye soka letu kumfanya mzawa, kwa wengi ambao wanaamini kwamba wana vichwa lakini sema halipo sehemu nyingine?
Unajua asubuhi nimesoma andiko sio la nani bwana. Asubuhi leo mtu mmoja anaomba kuona mkataba wa Mzize. Sio nani wewe bwana? Nimeona asubuhi leo kwamba eti naomba nione mkataba wa Mzize. Wewe. Hey, nchi kila mtu jua ana tatizo lake ujue. Yaani mtu kaamka asubuhi kaingia Instagram anasema eti naomba kuona mkataba wa Mzize. Wewe. Jamani, sio tu Mzize. Wachezaji wa Yanga wazawa thamani zao hazifanani na wachezaji wazawa wa timu nyingine. Thamani zao za kimkataba mnaweza mkapita mkawauliza mmoja baada ya mwingine ambao ni marafiki zenu. Sisi tuna wachezaji wanaolipwa ghali zaidi kwenye ligi hii, kwenye timu yetu. Hivi mnajua kumbakisha Mzize Yanga na akabaki na tabasamu sio jambo jepesi. Ibidi tu iwe ni ishara ya kuwaonyesha thamani za hawa wachezaji. Ule ukuta wa Taifa Stars wa Ibrahim Bacca na Dickson Job, ule ukuta kucheza Yanga consecutive sio jambo jepesi. Thamani ya wachezaji wale ni kubwa. Ukimwangalia Mudathiri Yahya thamani yake ni kubwa. Kwa mimi sizungumzii part tu ya Mzize. Thamani ya local players kwa Yanga ni kubwa. Juzi tumemsajili hapa Casemiro kutoka Mlandege. Juzi tu hapa Casemiro. Juzi. Hata Yanga hajafika hata miezi mitatu. Kanifuata juzi ananiambia bwana sasa tafute mpango wa kutafuta kiwanja hapa. Aanze ujenzi. Juzi tu hapa. Vibunda hivyo she. Hela hizo. Thamani za local players Yanga ziko juu. Wote ziko juu. Thamani ya foreign ziko, ule uwiano ambao uko katikati pale umewafanya players wote wamerelax kwenye timu. Hawezi kusikia migogoro hata kidogo kwa sababu kuna uwiano mzuri wa maslahi na thamani zao. Kwa hiyo hilo amelizungumza rais wa club na ndiyo msemaji wa mwisho wa taasisi yetu na ndiyo liko hivyo. Mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye klabu yetu ni Mtanzania mwenzetu. Nitarajia iwe habari kubwa, muifurahie, muishangilie, ichambuliwe. Lakini matokeo yake watu wanaanza kudai huo mkataba wenyewe. Uko wapi ule? Tuuone. Tungesema analipwa mtu fulani wa nje mngesema sawa. Lakini ngataja mzawa mnaanza kudoubt. Hem, tuuone mkataba kwanza. Hii nafikiri kama iko sawa. Nafikiri hiyo mtaangalia namna gani ya kuiweka, lakini niwaombe mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tununueni tiketi jamani mapema, tuepuke kulanguliwa. Tiketi zinakimbia vizuri. Tukio ni Ijumaa, uwanja ule ukajae na tuje kwenye sikukuu yetu. Vipropaganda vidogo vidogo vya kipuuzi hivi ambavyo wanaweka nguvu ni uoga tu. Ni uoga wa watu kuhofia kwamba sisi tutawafunika. Sisi Ijumaa, narudia kusema hapa, ikibidi kwenda vifua wazi tutakwenda. Ikibidi kwenda na kanzu tutakwenda Benjamin Mkapa na kanzu. As long as ni sikukuu ya Yanga, tutakwenda kuiadhimisha sikukuu yetu kwa furaha kubwa. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga tumalize tiketi hizi mapema, tuje Benjamin Mkapa kwa nguvu kubwa tukasherehekee sikukuu yetu. Asanteni sana.